Hili kutokea maana yake ni kwa sababu ya Mheshimiwa Rais, Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan. Na mimi niwaambieni wana Nyambogo, wana Shiloleli, si hapa peke yake, kwa wilaya ya Geita kwa muda huu tutakwenda kupokea zaidi ya bilioni 1.8. Kwa sasa tumeshapokea zaidi ya shilingi bilioni 1.4 ziko kwenye akaunti kwa ajili ya kuanzisha shule tatu kwenye wilaya yetu. Kila jimbo limepewa shule shilingi milioni 600. Kila jimbo limepewa shule kwenye maeneo ambayo leo hebu uone katika eneo hili Mheshimiwa Rais amejua kwamba kwenye kata hii hakuna shule, zimekucha shilingi milioni 600. Haijawahi kutokea ndugu zangu, haijawahi kutokea kuletwa fedha za kuanzisha shule kwa mara moja. Kwa mara ya kwanza kwa Geita, kwenye wilaya ya Geita, kwenye umri wangu, kwa mara ya kwanza, sijaisoma historia, kwa mara ya kwanza tumepata fedha za kuanzisha shule. Ndani ya miezi mitatu tutakuwa na shule tatu zilizokamilika. Kwa ndugu zangu, juhudi hizi ni kubwa. Kazi inafanya nini? Kazi inafanyika na kazi inaendelea. Na Mheshimiwa Rais alituahidi kazi itafanyaje? Jamani, kazi iendelee na inaendelea kwa kasi sana. Haijawahi kutokea. Haijawahi kutokea kwa wilaya ya Geita tupate shule kamilifu, shule sita kwa wakati mmoja zenye milioni 600 600. Kwa ndugu zangu, jambo hili ni kubwa sana na niwapongeze sana nyinyi wananchi kwa kuunga mkono. Fedha zimekuja, sisi tumejitokeza kwa ajili ya kuandaa eneo na kushiriki shughuli za ujenzi wa shule. Nawapongezeni sana. Kipekee tumpongeze sana Mheshimiwa Rais. Kwa ndugu zangu wanaosema ho imekwenda imeshuka kwa mara ya kwanza, mmeona. Kwa ndugu zangu, niwaombe sana tuendelee kuenzi juhudi za rais wetu na maono yake kwa wananchi, hasa sisi ambako tuko chini huku. Naliona eneo hili. Kwa ninaamini hata shule itakayokwenda kujengwa hapa ni shule ya kisasa. Si ndio afisa mipango? Shule ya kisasa, sio hizo za Bulera na wapi, ni shule ya kisasa. Kutakuwa na jengo la utawala, kutakuwa na, nimeona alamani yenyewe, kuna kuwa na uwanja wa mpira, yani kila kitu kiko hapa. Jamani, nani kama Mama Samia Suluhu? Nani kama rais wetu? Mabeja sana.
Tunatarajia kufanya utekelezaji wa mradi kama ifuatavyo. Kwa awamu ya kwanza, ujenzi wa madarasa 8, ujenzi wa maabara 3, ujenzi wa jengo la utawala, matundu 20 ya choo, miundombinu ya maji, jengo la ICT kompyuta, ambapo majengo haya yanatarajiwa kukamilishwa kwa pesa iliyoingizwa taslim shilingi milioni 470 ambayo imeingia katika akaunti ya sekondari ya Bulela kama shule mama. Mpaka sasa taratibu za manunuzi ya vifaa zinaendelea na baadhi ya matirio vifaa vimeanza kuingia kwenye eneo la ujenzi kama vile kokoto. Taratibu za kupata mafundi tayari zimeshakamilika. Changamoto: mabadiliko na mfumuko wa bei za vifaa vya ujenzi katika soko. Hilo ambazo ndio changamoto tulizokutana nazo mpaka sasa. Hakuna changamoto nyingine zaidi ya hizo. Mheshimiwa Mwenyekiti, shukrani. Kwa upendeleo wa pekee naomba kutoa shukrani za dhati kama ifuatavyo. Moja, naomba kutoa shukrani za dhati kwa Mheshimiwa Boniface Fulano Kaswahili na familia yake kwa kutoa eneo la ekari 9.2 kwa ajili ya ujenzi wa sekondari mpya. Eneo hili limetolewa bure bila gharama yoyote.
Tumeanza kupewa milioni 470 na baadaye 130 itakuja zikamilike ngapi? Milioni 600. Jambo ambalo pengine hujawahi kuliona masikioni mwako kwamba milioni 600 shule hii halafu ya wapi? Mama Samia oye! Mama Samia oye! Niombe mno ndugu zangu, sasa fedha hii ipo tayari kwenye akaunti yetu, tuanze mapema kuitumia, tuanze mapema kuitumia, lakini pia tuisimamie Shilingi ifanye kazi ya shilingi, shilingi 10 ifanye kazi ya shilingi 10, yote hapa hapa, na ikiwezekana change ibaki ifanye kazi nyingine. Majengo yetu ni mengi, ukisikia maabara 3, matundu ya vyoo 20, madarasa hayo, si ndio? Chumba cha kompyuta, tuna kazi kubwa ya kufanya. Kwa hiyo kasi ambayo tumeanza nayo Mheshimiwa Diwani, basi iwe ni kasi yetu siku zote kwa miradi yote na huu ukiwemo. Kamati husika, wataalamu husika, wananchi sote tushikamane pamoja na kazi hii tuimalize kwa muda mfupi. Nitoe angalizo, leo ni mwezi wa pili katikati karibia. Kazi hii sio ya kuisha mwezi wa 6. Tumechelewa. Sisi kwetu tujipeni miezi hii. Miezi mingapi? Ule wa 3 na wa 4 kazi hii tuimalize.